Nafikiri hizi vitambulisho zimepiga kura tu tangu zamani, sio kadi ya kura peke yake. Lazima ukuwe na kitambulisho ndio upige kura.
Pendekezo la kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga la kutaka wapiga kura wote watumie vitambulisho vyao vya kitaifa badala ya kadi za kura kushiriki uchaguzi limezua mjadala miongoni mwa wananchi. Baadhi yao wameelezea wasiwasi kuhusu uwezo wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuendesha mchakato huo kwa ufanisi, wakitilia shaka maandalizi na uhalali wa utekelezaji wake.
Kenya kusema ati watafunga wizi ya kura, hiyo ni ngumu. Wizi ya kura Kenya, hata wenyewe wanaongea kwa redio ati msipotujazia kura tutaiba. Si wenyewe wanaongea hivyo? Sasa tayari Kenya inaamini kuiba kuliko kupigiwa tu fairly.
Hata tuseme kama ni upande wa kusema ya kwamba watumie vitambulisho ili wakaweze kupiga kura, hiyo tayari pia kama ni mtu kutaka kuiba si ataiba tu, sababu kama ni vitambulisho si huwa zinatoka upande wa serikali ndio zinakuja upande wa raia. Sasa kwangu mimi naweza nikasema tu ya kwamba hata wakitumia vitambulisho, wizi wa kura ukitaka kuibiwa wataiba tu.
Wengine wameitaka serikali kuondoa baadhi ya masharti yanayomzuia mwananchi kupata kitambulisho cha kitaifa, huku wakilalamikia gharama kubwa kwa waliopoteza stakabadhi hiyo muhimu, wakisema inaweza kuwa kikwazo kwa kushiriki kwa wengi iwapo pendekezo hilo litaidhinishwa.
Ndio ukisema ati tuende na vitambulisho, na vitambulisho yenyewe umesema 1000, na shuleni yenyewe watoto wako hapo nafukuzwa. Mimi nang'ang'ana 1000 kwenda kuchukua kitambulisho, ama mimi naenda kulipia mtoto wangu shuleni asome. Sasa kumaanisha hatutakuwa na vitambulisho, hatutaenda kuchukua. Even if warudishe vitambulisho zilikuwa normal, zilikuwa sawa, tutaenda kuchukua. Hata mimi wakisema tu saa hii, mimi nakimbia kuchukua. Wakisema mwingine saa hizi, yule mwingine anakimbia kuchukua. Lakini ukisema ati 1000 na ule shule pia anafukuza shuleni unataka 1000, mimi nitakimbia kuchukua ID, itanisaidia na nini? Na president anapigia kura, hata nisaidia chochote.
Na kama wanataka sasa vitambulisho zipige kura, wawaajilie hii vitambulisho watu washike bure, wasiwekeko masharti ati lazima utoe shilingi 1000 ndio uvae nini, ndio upewe nini kitambulisho. Kitambulisho ikuwe bure na ikuje on time. Hao wenyewe watasema watoto washike vitambulisho, lakini vitambulisho zinaenda zinakaa Nairobi. Hata wakati ya kura itafika kama hizo vitambulisho bado ziko huko. Sasa nani wenye watapiga kura?
Kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ina wajibu wa kuandaa, kusimamia na kuendesha uchaguzi kwa njia huru, ya haki, wazi na ya kuaminika. Katika kifungu cha 88 kinaeleza majukumu ya IEBC ikiwemo kuandaa mipangilio ya uchaguzi, kusimamia mchakato wa usajili wa wapiga kura, kusimamia elimu ya wapiga kura na kuhakikisha mfumo wa uchaguzi ni wazi, wa haki na wa kuaminika.
Ikiwa imesalia miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027, Wakenya hasa vijana, wanasiasa wa upinzani na viongozi wa kidini wameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.